Aya ya 36 9 katika suratu Saba, Subhanahu wa Ta'ala anasema wama anfaqtum min shay'in, chochote mtakachokitoa lakini mukakitoa kwa ajili ya Allah, fahuwa yukhlifuhu, Mwenyezi Mungu ataleta badala ya hicho ulichokitoa. Chochote utakachokitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, basi Mwenyezi Mungu yukhlifuhu, ataleta badala ya hicho ulichokitoa. Wa huwa khairur raziqin, na yeye ni mbora wa kuruzuku. Hii aya tuliisoma, lakini vile vile katika Suratu Talaqi Subhanahu wa Ta'ala akitoa miongozo ya uendeshaji wa majumba yetu, kwa maana ya kuzihudumia familia zetu, iwe wake iwe watoto. Subhanahu wa Ta'ala anatuambia liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, aliyo na neema Mwenyezi Mungu alhamdulillahi kamkunjulia hali yake, basi na ni wajibu aihudumie familia yake kulingana na ukunjufu aliyoupata kutoka kwa Mola wake, na huko ndiyo itakuwa kushukuru neema. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake, kwa hikma zake, kwa ilmu zake akaamua mmoja katika waja wake kumfanya hali yake ya maisha iwe ya chini, basi wajibu angali nao wa kuihudumia familia yake. Ndio anasema wa man qudira alaihi rizquhu, na yule ambaye amekadiriwa riziki yake, falyunfiq mimma atahu Allah, na yeye anawajibika kutoa kile ambacho Mwenyezi Mungu amempa. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi ya mtu yoyote kumuhudumia mke au watoto wake, isipokuwa anaikalifisha kulingana na kile ambacho Allah Tabaraka wa Taala ameipa nafsi hiyo. Na hata ukienda katika milango ya kifikihi, wake zetu hawa katika huduma wanagawika katika sehemu tatu. Kuna mume ambaye ni musir, basi huyu katika kuihudumia familia yake ataihudumia kulingana wanavyohudumia wenye uwezo familia zao. Lakini kuna waume wengine wako katika tawasuti, ukati na kati. Kama ilikuwa yule tajiri anatoa pishi mbili, huyu atatoa pishi moja, na kitweo atanunua kile wanachotumia watu wakati na kati. Kama nyama, yeye atakuwa nyama mfupa, yule wa mwanzo itakuwa steki. Lakini kuna watu wengine hali zao zina usri, zina uzito, basi na huyu naye anawajibika kuihudumia familia yake kulingana na uzito ambao Mwenyezi Mungu amempa. Kwa hivyo mapembe na kosha na kajitahidi samaki mnene kwake kibua, walillahi alhamdu, ili mradi maisha yaendelee na uwajibu utekelezwe. Sasa tunaswali, tunafunga, tunahiji, hizo zote ni ibada, Lakini wakati mwingine tunafeli katika ibada hizi ambazo huwa tunahisi labda yale maisha ya ndani ya nyumba ni maisha ambayo hayakupangiwa taratibu. Kumbe yote yamepangiwa taratibu. Mume aihudumieje familia yake kuanzia mke na watoto. Lakini tulipokuwa tunasoma hapa tulielekezana pia kwamba inawezekana una wake watatu, lakini mke wa kwanza una watoto naye 8, mke wa pili una watoto naye 4, mke wa tatu una watoto naye 2. Katika huduma za nyumba hizi hazitakuwa sawa. Kwa maana ya mke, kama utampa yule kule 10,000 na wa pili 10,000 na watatu 10,000, kule kuna watoto 8, unakwenda katika huduma za watoto. Huduma za watoto, kila mtoto mmoja kule labda atataka 3,000. Watoto 8 utapiga hesabu wewe ni shilingi ngapi? Kwa hivyo na zile 10,000 za yule mke mwenyewe na 3,000 tatu za watoto 8 utamkabidhi yule mama, ndio itakuwa huduma yake na watoto wake. Hivyo hivyo utashuka kwa watoto 4, hivyo hivyo utashuka kwa watoto 2. Haiwi uadilifu mke mwenye watoto 8 na mwenye watoto 4 na mwenye watoto 2 kwamba watu wote hawa umewapa 10,000 10,000, alafu useme huo ndio uadilifu. Hizo 10,000 10,000 zitakuwa pesa za wake, itakuwa bado pesa za watoto wako. Ukirudi nyumbani mke hajapika, usije ukalaumu, vipi hujapika, pesa yangu 10,000 nimeihifadhi. Ushafahamu? Ehe. Kwa hivyo hili lieleweke. Sasa tukiendelea katika mlango wetu huu Almatjaru Rabi, tuko katika hadithi ya Bwana Ka'b ibn Ujrata radhiyallahu anhu qal marra ala nabii sallallahu alayhi wasallam rajulun, bwana mmoja alipita kwa bwana Mtume. Faraa ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wa ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, faraa, wakaona ashabu rasulillahi, masahaba wa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, min jaldihi, kutokana na ukakamavu wa yule mtu, wa nashatihi, na uchangamfu. Alipita bwana mmoja kwa bwana Mtume, wale maswahaba wakamuona yule aliyepita ni mtu mkakamavu, ni mtu mchangamfu, ni mtu aliyekuwa yuko tayari. Faqalu, wale maswahaba wakasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, lau kana hadha fi sabilillahi, lau kijana huyu kwa ukakamavu alionao angelikuwa anautumia kwa ajili ya kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu, bila shaka jawabu ya lau mahadhufu, takdiruhu lakana aula au lakana ahsan, ingelikuwa vizuri, kwa sababu ni mkakamavu namna hii, anakwenda vitani, maadui wanajua kwamba kaja kiumbe. Faqala Rasulullah sallama, Mtume akasema kuambia maswahaba zake, in kana kharaja, ikiwa huyu bwana ametoka, yasaa ala waladin sigharin, anakwenda huku na kule kwa ajili ya kuwatafutia chakula watoto wake wadogo, fahuwa fi sabilillah, basi ametoka kuipigania dini ya Allah, yuko fi sabilillahi. Kumzungumza mtu katika mambo ya kheri bila ya mwenyewe kujua sio haramu wala si kumteta.
Mwenzetu anajitahidi kufanya ibada, mwenzetu anajitahidi kufanya hili jambo la kheri, si vibaya. Wanamzungumza wakati huyu bwana mwenyewe hana habari yoyote kama anazungumzwa, bali alipita mbele za Bwana Mtume, Bwana Mtume akiwa na maswahaba zake. Maswahaba wakauona ule ukakamavu wa yule kijana, wakasema ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kijana huyu lau kana hadha fi sabilillahi, lau angelikuwa huyu ametoka kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, jawabu mahadhufu lakana khaira, ingelikuwa kheri. Faqala Rasulullahi, Bwana Mtume anawafahamisha maswahaba na umma wanaodhani fi sabilillahi ni kwenda vitani tu, anawambia in kana kharaja, ikiwa yule bwana ametoka yasaa, anakwenda huku na kule, ala waladin sigharin, kwa ajili ya kuwatafutia chakula watoto wake wadogo, fahuwa fi sabilillahi, basi yule bwana atakuwa tayari yuko fi sabilillah.